A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha 25 katika kitabu cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said katika kitabu cha Asiratu an-Nabawiyya Sharifa. Naam, badala ya kukutana Bahira na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bahira alipomwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwangalia na kushangazwa kumuona kule kwake unamshangaza. Wayandhuru ilaihi bi maana, akawa anamwangalia kwa jicho la kumwangalia kiundani zaidi. Hata idha ishtaghala nasu, mpaka watu wakaanza kushughulika na chakula. Watu wakati wanakula, Bahira yeye bado anashughulika na kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamsogelea Bahira, akamsogelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaanza kumuuliza baadhi ya maswali, na jumla ya maswali mingi tu akamuuliza, na akamuuliza ni kutokana na yale maswali ambayo yeye anakuta katika sifa za vitabu vyao vilivyokuja. Yani yeye ni ahlul kitabu, anakuta vile katika vitabu vyake vilivyokuja, akaanza kumuuliza maswali yale yaliyokuja katika kitabu chake. Na akamuuliza Bahira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na mambo ambayo yanaendana na hali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana hali gani, anaona hali gani, na usingizi wake ulikuwa vipi. Yani Bahira anamuuliza Mtume kwa sababu wao katika vitabu vyao kule imeshakuja tayari zile sifa kwamba huyu atakuwa hivi, atakuwa anakuta vitu kama hivi, anakuta. Na anamuuliza Mtume katika chakula chake nini, na katika vinywaji vyake ni kitu gani ambacho anatumia. Anamuuliza kwa sababu kule wao kote washaelezewa mambo hayo. Yani ahlul kitabu katika vitabu vyao vya wale manabii waliopita washaelezewa mambo hayo. Kwa hiyo yeye Bahira alikuwa anajua na ameandikwa kule katika vitabu vyao na yapo katika vitabu vyao. Kwa hiyo yeye Bahira alikuwa akimhoji kwa kutumia yale yaliyokuwa katika vitabu vyao. Na Bahira akamkuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam majawabu yake yote hayaendi kinyume na vile vilivyokuja katika vitabu vyao. Ndio pale Bahira akasidikisha kwamba huyu ndiye yule nabii ambaye tumeambiwa kule. Na alipomaliza Bahira kumuuliza maswali na baadhi ya maswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwelekea ami yake. Bahira akaanza kumwelekea ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndo alikuwa yani mkuu wa ule msafara ambao amekuja nao kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Bahira, anamuuliza ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tumesema nani ni Abu Talib. Akamuuliza ma silat hadha alghulam bik, huyu mtoto ana ujamaa vipi na wewe, muhusiana naye vipi, ndugu yako kivipi huyu? Abu Talib akamwambia huwa ibni, huyu bwana ni mtoto wangu. Bahira akashangazwa, kisha akamwambia ma huwa ibnika, huyu bwana hawezi akawa mtoto wako hata siku moja. Abu Talib akamwambia wala yambaghi, Bahira akamwambia Abu Talib wala yambaghi li hadha tifli liyatim, au yani haiwezekani kwa huyu mtoto yatima ayakuna abuhu hayya, baba yake awe hai, haiwezekani hata siku moja. Qala Abu Talib, Abu Talib akasema kumwambia Bahira, innahu ibnu akhi, hakika huyu basi anamwambia ukweli sasa, huyu bana kama unataka kuamini kama huyu ni mtoto wangu, basi nakwambia ukweli kwamba huyu ni mtoto wa kaka yangu. Bahira akamwambia yuko wapi sasa babake? Kama huyu ni mtoto wa kakako, yuko wapi babake? Abu Talib akamwambia babake kafa na mama yake ana mimba ya mtoto huyu. Yani babake anakufa, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake ana mimba yake. Sasa hapo Bahira ndo akamwambia Abu Talib sadaqta. Sasa hapa ndo umesema ukweli. Na ndo zile zile sifa ambazo zimekuja katika vitabu vyao. Maana sifa zote Bahira ambazo amezichunguza na mambo yote ambayo yamekuja katika vitabu vyao, basi ndo yale yale ambayo anamdiriki nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna Bahira hadhara Aba Talib. Hakika huyu Bahira kisha sasa akaanza kumhadharisha, akaanza kumpa tahadhari, bana huyu mtoto wako, huyu mtoto wa kaka yako mchunge. Bahira anaanza kumpa tahadhari nani? Abu Talib. Anampa tahadhari kutokana na nini? Amchunge kutokana na nini? Yani Abu Talib amchunge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na nini? Anamwambia amchunge kutokana na vitimbi vya wanaojua sifa za ahlu, yani wanaojua sifa za nabii anayekuja, ambaye nabii Allah atamleta nabii huyo ambaye atakuwa ni khatimu risala. Wale waliosoma vitabu vile ahlul kitabu kama yeye mfano Bahira, watu kama wale wakija wakajua itakuwa kwao, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni shari. Kwa hiyo Bahira anamwambia sasa Abu Talib na kutahadharisha na kutahadharisha. Na Anamwambia Bahira, anamwambia Abu Talib kwamba hawa watu wakishamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watamkusudia shari na watamtakia shari. Bahira akamwambia Abu Talib, irji bibni akhika, rejea kwa na mtoto wa kaka yako, ila baladi, katika mji wake, yani katika mji wenu kule mlipotoka. Kisha akamwambia wahdhar alaihi min alyahudi, na mchunge kutokana na Mayahudi, yani angalia sana Mayahudi wasije wakamfanyia vitimbi. Fa wallahi la in raauhu, ukiwaona Mayahudi la in raauhu, wakimuona Mayahudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waarafu minhu, na akajua ma araftu, alichokijua yeye, anasema Bahira, la yabghunnahu sharra, watamfanyia shari, watamtakia shari tu, lazima watamtakia shari. Fa innahu kain libni akhika hadha sha'nun adhim. Bahira anamwambia Abu Talib kwamba huyu mtoto wa kaka yako ni mwenye kuwa na sha'ni, ni mwenye kuwa na sharafu ya kiuungu ambayo amepewa na amebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asra bihi ila biladi, basi fanya haraka kurudi naye wapi? Ila biladi, katika mji wao. Akarejea ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Talib kwa haraka mbio, kwa muda mrefu, yani kwa muda mfupi akarejea kuelekea Makka, yeye na mtoto yatima ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaendelea kubakia mtoto yatima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riaya, katika ulezi wa ami yake Abu Talib, na katika kafala pia, na katika udhamini, manake katika malisho, malazi yote ya ami yake Abu Talib. Na tunarejea tena sentensi yetu ambayo tulisema vipindi vya nyuma kwamba yaraahu riayata fawqa riayatihi liauladi, alikuwa akimlea malezi ambayo ni zaidi ya malezi ya watoto wake. Kwa leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لليتامى دفاع.